Akaenda akafungua kanisa, akasema huyu, naongea habari ya askofu wangu, akasema huyu ana hela, ana maono, mnifuate, mnisikilize mimi. Akachukua watu karibia nusu, kwa sababu alikuwa na uwezo kama wa kuonga watu. Alipofika pale akajenga jengo kama la mabati kuzunguka, lakini akajenga jengo la bloku kubwa kuzunguka lile jengo, akaendelea na ujenzi, ukabaki kanisani empty. Lakini kwa sababu amejitoa kwenye shina vibaya, nini kimemtokea? Usiombe Mungu kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukafika wakati akaanza kama anapata hali ya kuchanganyikiwa, vijana wake wakamchukua wakampeleka Dar es Salaam. Akampeleka Dar es Salaam, hakupata nafuu, akaenda kwenye hali fulani mpaka mwisho alikufa. Lakini kabla hajaenda mpaka achanganyikiwe na nini, watu walianza kurudi shinani wenyewe mmoja mmoja. Kwa hiyo wale kundi lililoenda likamtia moyo, kajikuta tena limegawanyika, limerudi. Mwisho anachanganyikiwa, wote wakakimbia wakarudi walikotoka, wengine aibu aibu za kurudi wakaingia walikoingia. Lakini kilichotokea sasa, lile jengo, ili ujue laana ni laana, wakang'oa bati moja, alisema halitasalia jiwe juu ya jiwe. Wakatoa bati moja moja, nguzo moja moja, hata yale matofali. Fikiri jengo limejengwa, wanamegua tofali moja moja, yaani pale chini huwezi kujua paliwahi kuwa na alama ya jengo.
Amen.
Yajua hali yao ya familia yake imeenda, lakini pakaisha. Shida yake ni nini? Alishindwa kuelewa msingi. Na Mungu ameleta ujumbe huu kwa kanisa kwa wakati huu ili wengi wapone.
Amina.
Maandiko anasema pia mengine alitokea kwa wengine ili atufundishe na sisi, sio tukaanguka mfano huo huo